Ex na nani?
Nachagua mapenzi.
Nachagua nani? Hey.
Ex na pera, nachagua pera.
Ogopa sana.
Inawezekana kabisa ngoma kama hii inapigwa sehemu alafu namuona ex wako, alafu hamkumalizana vizuri, basi hii ngoma itakuwa ndio ngoma yako pendwa, utajishaua kadri unavyoweza, ni mradi ex mwenyewe aweze kuisoma
Mm. Eh. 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 Oh.
Ruti zitazidi.
namba.
Mm.
Eh bwana, ex na andazi.
Mm.
Ami huwa namkwepa tano.
Unaona mkwepa? Ni bwana, mimi wasimkwepi mtu kiukweli kabisa. As long as hakuniwekea sumu nikafa, basi huyo mtu ni kuendelea kuombeana tu.
Eh. Eh. Mimi huwa namkwepa kwanza huwa wengi wananichukia mimi nikiwa na mishangazi na
Ah.
Yaani uko na mishangazi alafu kuna ex wako.
wakataa. Mm. Eh. Hasa wewe unaniona mimi niko na mtu ambaye kama shangazi yako. Eh. Mamako mdogo. Ah, mama mkubwa.
Lazima upande.
Wewe unakujaje kwenye unatamba pande zangu kwa namna gani?
Sawa, wewe utakuwa unatamba in terms of ulimshangazi huko.
Ye, niko na mshangazi.
Ehe.
Ex wenyewe kwanza chembamba chembamba, shida, hawali vizuri hawa watoto siku hizi, wana tabu, wanacheza michezo, wana madeni, michezo ya kukausha damu, vigoba, vitu kibao.
Afia anatamba na andazi. Vikoba.
Yaani kwa hiyo akinikuta mimi na mshangazi lazima bro.
Bwana.
Share huko huko.
Eh bwana, Abu Rodney anasema oi, mimi naona live kwenye YouTube nimekuwa mdau mkubwa wa the industry.
Yo. What's that?
Lakini Mr. TZ as always anatusikiliza akiwa zake Washington DC, Marekani, au sio bana?
Washington DC. Woo.
Lakini huyu mwingine anasema anaitwa King Jaro, nikiwa pande za Kisemvule, nimechill na my brother Dutiro hapo mjengoni, mmetisha sana.
Mm.
Nasikia sauti ya mtoto mzuri leo, pamoto sana.
Mm.
Kaeni mkao wa kula
Mm. Yeah.
nyimbo kutoka kwa my brother Dutiro, na mimi mawe yanakuja vile vile, sijakaa kimya, harakati tu.
Mfululu. Eh. Mm.
Dogi na Daboy na Amol tena kaipatia vizuri kuiandika Amol
Eh.
Jamani.
na DJ Shidi, saluti kwenu hapo mjengoni.
Ai.
Umetisha sana ise.
Bwana katisha ka.
Bwana King Jaro huyu ni wa kwako.
Bwana tumekupa.
Kwetu ni kwako na Amo ni wa
Mmenikabidhi.
Bwana.
kwako.
Bwana.
Na hakika ni mikono salama.
Wewe thubutu.
Anjaro ana tabu.
Tiwe thubutu.
Thubutu. Mikono hadi iwe salamu ingie baadaye sije oh, mmeniingiza chaka.
Aha.
Mmeniingiza.
Mm.
Si hatutaki. Anyway, hii ni the industry na tuko hapa sasa.
Ndiyo. Mm.
Wasanii wengi bana wamekuwa wakiimba sana kuhusiana na XXX. Lakini muda huo huo huyu anasema oi.
Mm. X X X ile E X eh?
EX.
Ah, okay, sawa.
Oi, leo moto sana, pembeni ni mrembo fulani hivi.
Mm.
Huyu anaitwa Fik Master kutoka Tabata. Mimi nilijua tu kipindi cha leo.
Alafu nyinyi mbona nyinyi yani jamani.
Kwa hiyo sisi siku zote tulikuwa tufanye vizuri.
Yaani mbona hatujawahi kupewa maua yetu yani kweli kuzaliwa mwanaume we ujue kila kitu kwako kitakuwa ni tabu.
Kitu kwako ni tabu.
Ding, ding, ding.
Ah, hatari sana. Hatujaipewa maua yetu.
Jamani, hivi wanamuziki, wanamuziki kama mnasikiliza, X aliwakosea nini?
Mm. Ah. Ni jambo gani lililofanywa na hawa wanaitwa X?
Ina maana wanamuziki hamjawahi kuona mazuri ya X.
Eh.
Lulu Diva X kwake ni kama anachagua andazi.
Andazi.
Na kitafunwa.
Na kitafunwa. Kuna mwingine nimesikia kabisa sijui ni Chino, sijui ni Rayvanny, sijui ni Whozu.
Mm. Mm. Mm.
Sema mbwa yule. Yaani X anaweza ni Rayvanny.
Ah, huyo ni Rayvanny. Ndo mambo yake.
Hey.
Chino nimependa. Chino anasema kwamba hiyo block ya WhatsApp hiyo ndo talaka yako.
Yaani X kwa wanamuziki wote.
Mhm.
Yeah.
Yaani hata nadhani akitokea mwanamuziki mmoja akaimba ngoma ya kumkumbuka ex wake na kuomba hata warudiane, hiyo ngoma litahiti.
Mm. Yeah. Of course
Hivi kuna msanii ambaye alifanya hivyo?
Lodi Music.
Rod. Okay.
Aliimba?
Lody Music. Lody Music ana ngoma yake, anamuhitaji sana DX arudi.
Oh.
Yeah, mimi nimependa by the way.
Hii ngoma ina muda kidogo.
Mhm.
Ina kama miezi, kama mwaka by the way.
Kama mwaka.
Mwaka.
Mm.
Oya, mimi nakushauri piga remix tena.
Mm.
Alafu mzunguke Lulu Diva katoa ngoma na hawa, chukua hata mtu mmoja kati yao.
Mhm. Ili liende.
Rudia naye.
Unamjua Lodi anavyolalamikaga? Oh, Rudi nakuomba. Ah, kalalamika sana mdada.
Sasa huyu akiwa analalamika ndio Chino Wanaman sasa na anakuja.
Okay. Naye anarudi pale.
Sema Lodi kapoa sana mwanetu, rudi bwana, rudi bwana mwanetu.
Lakini mpwa,
Yeah.
Mm.
mi waga najiuliza ni kwa nini X na sio Z?
No, ina kirefu chake by the way.
Yeah, but, yeah, ni kwa sababu ya factors za kilugha.
Okay. Okay.
Yeah, ex-president, ex-presenter, ex what?
Mhm.
Ex wife. Ex means kitu ambacho kimesha Yani past,
Kimeshapita.
Kimeshapita.
Ex president, ex chairman.
Umeelewa? Kwa mfano ex nani hapa? Ex anyway.
Hata ex wako tu fresh.
Ex my phone. My phone ex.
Mbona wako mtaji?
Sababu I've changed it. I've changed it.
Utaji.
I have a new phone. So my ex phone, I'll see you.
Tutoke kwenye phone.
Ah, ex.
Ex wako.
Hapana, mimi sinaga ex.
Ah, okay.
Yaani wale walikuwepo wale nishakata kwa sababu watu wenyewe hawana miili, sasa wanahitaji ex. Unaweza ukawaua bure. Wale sio ex, wale ni kama tu viumbe vya Mungu.
Mpwa. Ex wako.
Ex nini?
Vipi?
Ah, mi sinaga noma na ex wangu. Yaani Mungu ajalie ampe maisha marefu ili aendelee kuona mafanikio yangu.
Na dua unamuombea.
Aendelee kuona mafanikio yangu kwamba sasa hivi naishi nikiwa na furaha, moyo na amani.
Sema mbwa
Asife mbwa yule.
Nilichokipenda ni kwamba matatizo ya kimahusiano yamekuwa mengi sana kwenye jamii. It's like watu wanapenda kusikia matatizo kama hayo. Unajua sasa hivi ngoma zinazotoka sasa hivi hazizungumzii sana kupromote mahusiano, like tudumishe upendo. Nyingi nyingi zinadili kama hivyo, mapenzi mimi ya nini? Bora ni enjoy, bora ni nitafute pesa. Unajua inayakataa mahusiano. Ni kwamba situation ndio ina determine kwamba watu sasa hivi tudili sasa kwenye upande huu wa kuwakataa ma ex, kwa sababu ngoma zimekuwa nyingi sana. Kwa sababu hata Lulu Diva mwenyewe tukiangalia mahusiano yake, you can tell, huh?
Kama ndio maana kaimba
Mambo yanatokea.
Ni zigi zaga.
Mambo yanatokea.
Kwa hiyo yanapopinduka pinduka ni inapelekea wasanii kuanza kuonesha kwamba tunaiwakilisha jamii, kwa sababu nyimbo huwa zina
Ngoja watakuja hapa. Mimi najua najaribu kuangalia kitu katika ramani tofauti kidogo. Ukienda sehemu za starehe, asilimia kubwa utawakuta ni wale ambao wameenda na bebe zao, au sio bana?
Ndio.
Lakini wanaenjoy ngoma ya andazi
Za kupromote ex na usingi.
Ex, Lakini sasa pale pale ndo nawaza kwamba hata labda wala wanaenjoy kwa sababu wenyewe walivyo, historia zao zinaonyesha watu waliokuwa nao walikuwa sio sahihi.
Sio wema.
Sio sahihi.
Sio wema kama
Kwa wakati ule.
Kwa wakati ule. Ila kwa nini jamani sasa hawa maex wasio hata na majina mazuri? Ndio jamani, ex kwenda kuwa dia nani?
Mimi nafikiri tu ni kuto kuthamini tu mema. Unajua kila mtu ana mabaya na mazuri pia, au sio?
Yeah, indeed.
Mimi siwezi nikawa muda wote nakuwa mbaya. Kuna muda wewe mbona umeenjoy miezi yote hiyo? Hata kama ndio miezi miwili. Si umeenjoy?
Kama unahitaji tena waingie booth kwa ajili ya kuwaimbia mambo yao mazuri.
Wewe ungepajua Masaki, ungepajua Masaki. Yeah, yani unapomwambia mtu mabaya yake basi at least mwekee na mazuri yake yale.
Na mazuri yake.
Kuna watu hawajawahi kufika Coco Beach. Ila tangu wamekuwa kwenye mahusiano ndio wamepata ile exposure, au sio? Wanaenda Coco Beach na wenyewe wanakutana na bahari, wanasema hey, yale ni mawimbi, umeelewa? Unaachana na huyo mtu anaanza kukutukana. Anakusema vibaya, yani kana kwamba hujawahi kumfanyia jambo lolote jema.
Yeah.
Sasa yani mtu kapelekwa mpaka Dubai.
Alafu
Kitendo cha mimi kuzimia tu kidogo kwenye ndege unakuja kunisema
tena vibaya.
Kwa hiyo ma ex na wenyewe wana thamani zao, au sio?
Yeah.
Warespectiwe.
Jamani, tutarudi. Dabo anataka hapa tucheke tufe. Na mimi mpango wa kufa sina. Oya, kama wewe ni ex, hii hapa inakuhusu.
Tunarudi.
Huyu naye alikuwa anamuuliza eti utamrudia ex wako au bora kufa?
Yeah. Anaya kwake.
Mtu anasema bora kufa.
Bora kufa.
Sema mpo, kuna siku niko kwenye gari. Nikamwona bidada. Yani yuko peke yake kwenye gari yake. Kapiga hiyo DX hiyo, anaimba kwa sauti sana. Yaani unaona kabisa huyo
Huyu aliguswa.
Huyu anaenjoy.
anahisia yani hapo kwenye hapo ala ala, basi hapo unaambia anafumba mpaka na macho.
Aliguswa.
Ila sasa Lulu Diva naye akaja akashindilia humo kwenye msomo.
Andazi.
Bwana we.
Mama yangu.
Nasema hivi, yule aliyesema kwenye ule wimbo mbwa yule, Mungu anamuona.
Ni Rayvanny.
Bwana Raymond Manzalini, yani mbwa yule.
Yaani noma sana. Oya, humu ndani kwanza harufu ishabadilika.
Lulu Diva, harufu akija humu siku zote inakuwaga
Imebadilika.
Yeah, yeah.
hivi, yani tuna enjoy harufu nzuri kabisa, hali ya hewa inabadilika.
Kabisa. Yeah.
Sio yule rapa wako yule alikuja hapa rapa. Divana.
Yeah.
Oh yeah.
Kitu gani kibaya zaidi ambacho ex wako amewahi kukufanyia? Ambacho leo hii unaweza ukapewa andazi ukalichagua?
Ex mpaka saizi mpaka tumekuja tumekuwa ex, ina maana kuna vitu vingi ambavyo labda hatujafikia. Hivyo vitu ndo ambavyo vimepelekea yeye tukaachana na ndo ambavyo vimenifanya mimi niweze kuwekewa andazi na yeye nikachagua andazi.
Du.
Bwana ex alikuwa ni mtu wa matukio sana. Mtoto wa watu nilikuwa children kabisa. Kanikomaza moyo wangu sasa hivi.
Mtoto ulikuwa mbichi.
Kiasi cha kwamba mbichi.
Lito.
Kanitumia akaniambia atanioa, hajanioa.
Kakuacha.
Aliniambia atambadilisha maisha. Bado. Sasa nitaachaje kuchagua andazi?
Sasa si ni taratibu, vitu ni process.
Hiyo process sasa, unavyosema ni process na umri nao unaenda, siku zinazidi kwenda na mambo maisha yanazidi kubadilika. Kwa hiyo still ex nitachagua tu andazi kwa kweli. Ex ana vitu vingi.
Bwana, kuna wale wadada ambao wanapewa gari na kadi huenda, alafu kumbe baadaye ile kadi inakuwa ni ya mafekeche, inakuwa ni ya uongo.
Yeah. Yeah. Ya kuchezeshwa.
Uongo.
Bwana, sasa wakija wakiachana, ile gari ikachukuliwa kwa sababu kadi sio yake. Umewahi kukutana na mdada mwenye hasira huo upande? Huyo sasa ndio mdada ambaye anaweza kaambiwa ex na gogo, na gogo atachagua gogo.
Gogo.
Yaani nilikutana na mtu anaimba ile ex na andazi. Huku machozi anamtoka. Ex na andazi. Nachagua andazi. Ex na bia. Anaipigia anaikandamizia, nikasema kuna watu mimi nimeguswa na hii nyimbo, lakini kuna watu hii nyimbo imewafikia katika ukubwa zaidi.
Sasa kwa nini ukuanza kuimba mazuri ya ex?
Yeah.
Yaani like kusema ex na ndazi, mimi nachagua ex.
X.
Ngoja nikwambie kitu Sogi. Uzuri katika haya maisha yetu sisi, vitu vibaya ndio vinavuma zaidi kuliko mambo mazuri. Yaani ukitolea yani wanataka kujua habari hii.
Divana kafulia watu ndio hoyo. Lakini umeongeza visi.
Divana kafumaniwa.
Watu
Yani ndio habari itakayosomwa, watu habari itawafikia zaidi. Yani maisha yetu sasa hivi kwa ubinadamu ndio amekuwa hivyo. Na isitoshe nikiyazungumzia mazuri ya ex, sasa huyu currently ataniangalia katika jicho gani? Umenielewa? Maanake kuna ile maisha ya kwamba watu kuchukua mapenzi, si unajua? Of course ex hana mabaya muda wote.
Yeah.
Kama binadamu anakuaga na good sides na bad sides, yani anakuwa na uzuri wake na uzuri wake. Kila kitu kina pande mbili. Yani hawezi tu kuwa mbaya kila siku. Hata mtu ambaye anamuongelea mtu mabaya lazima umuulize, ina maana huyu mtu hajai kufanya mazuri au mabaya ndio yametake nafasi zaidi. Kwa hiyo niliona hiyo kwamba ex pia ni mtu ambaye anasemwa sana kwenye vitu kama hivyo, na watu wengi wana maumivu na maex wao. Kwa hiyo lazima, na sidhani kama kuna mtu ambaye hana ex, basi kama wapo ni wachache sana. Ni kwamba mtu umeanza tu maisha, umekuwa na mwanamke ndo huyo huyo, ukamuoa, mkaendelea na maisha yenu, haukuwa na mwanamke mwingine wewe wala hukuwa na mwanaume mwingine, ukawa huyo ndo wa kwanza na wa kwanza.
Thubutu.
Kwa hiyo everyone ana ex. Na ni wachache sana ambao hawana ex. Kwa hiyo nilijua itawakuta kwa watu wengi na asilimia watu wengi sana.
Wewe mpaka sasa hivi hapo umepitia ma ex wangapi?
Kwa kweli hawaja, yani ni wanatosha kwenye bajaji tu, usafiri ambao wanaweza
Kwenye
Kwenye bajaji tu.
ma ex zangu usafiri ambao wanaweza kuenea na wakatoshea ni bajaji.
bwana. Bajaji unajua inategemea pia ni mwili gani. Shidi mwenyewe mmoja tu anaingia kwenye
Kwenye
Anaingia kwenye
bajaji.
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 Na kuna bajaji inatoa watu 100.
Watu sija
Na wengine watano.
Kuna watu tuna vimili vya Kisomali bwana.
experience bajaji na
100 tunaingia kwenye bajaji.
Mimi asidhani. Mimi yani usafiri ambao nikiambiwa niingize ex wangu na wakatoshea bila kupata shida. Alphard ni kubwa. Kwa hiyo naomba tu Bajaji.
Bajaji. Na katika hao wote ni ex gani ana historia kubwa sana kwako?
Uzuri wa mimi au ubaya ni kwamba mimi sijawahi kuwekaga mahusiano yangu public nikasema kwamba jamani, huyu ndio shemeji yenu, au nikapiga picha nikawatambulisha kabisa kwamba jamani mimi nimekaa hapa, mimi mpenzi wangu ni huyu. Sijawahi, na namuomba Mwenyezi Mungu ni hata isije ikanitokea kufanya hivyo. Na ni vizuri, kuna muda vinakushinda unajikuta unapostiki mkono, lakini ila deep down mimi sipendi kuwekaga mahusiano yangu sana kwenye mitandao, kwa sababu bado mimi ni mtoto wa kike.
Yeah.
Labda nikija nikiwa na mume wangu sasa tuna familia, naweza nikaeka, lakini kwa sasa hivi bado mimi ni binti ambaye ni kijana. Kwa hiyo naweza nikakutana na mtu, unapokutana na mtu si wote mna click. Niko katika kutafuta furaha na kumtafuta yule ambaye tunaweza tukaelewana na tukatengeneza maisha.
Unaweza kushangaa uko na Sogi kumbe moyo uko kwa Daboi.
Kwa sasa ile unaweza ukajikuta umeachana na huyu, kesho umemposti huyu, kesho kutwa baada ya mwezi umeshindwana naye, umekuwa na mwingine, ukamweka tena huyu mwingine kwenye mitandao, watu wanakuona wewe ndo haujatulia wewe.
Ukimposti Sogi inakuwaje?
Kumbe watu unashindwa kuclick nao na mnashindwa kuelewana. Kwa hiyo najaribu sana.
Sio kwamba unajua ukimweka tu wanaitoga vinyaku.
Yeah.
Wanamnyakua.
Hapana, kwa sababu mimi simposti mpenzi wangu, lakini si kwamba naficha mahusiano yangu kwamba nikiwa na mahusiano sitotoka na mpenzi wangu. Nitakuwa naye sehemu zote ambazo labda tunajisikia kwenda. Kuna watu ina maana wataona, lakini si kwamba mimi ndo nitawaonyesha, nitawapigia picha.
Sema hiyo mpo ana Lulu Diva anajitetea, lakini ni ile kwamba kuna watu wao wenyewe wanajua kuna mtu kazi yake ni kuprovide. Like huyu atadili na michongo ya kuhakikisha kwamba mimi navaaje, nakula nini, naendesha kitu gani, umeelewa? Alafu kuna mmoja kazi yake bwana Daboi, wewe ni kuhakikisha kwamba show zinaenda salama na show kali. Umeelewa? Alafu kuna mwingine kazi yake anapokuwa na stress anapigiwa simu kwa ajili ya kumfanya Lulu awe fresh. Sio, unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Mahusiano matatu.
Kwamba hapo kuna routine ya watu watatu.
Sasa hata mimi kwenye mahusiano hapo sijui hata nijiweke wapi.
Sasa ndo yako sasa hivi Lulu, ndo utaratibu ambao uko sasa hivi, ndio maana hamwezi kumpost mtu.
Hapana, wala sio hivyo, kwa sababu kuna watu ambao unaweza ukamposti kama ni ukiongelea kwamba ni unaongelea kama daddy.
Daddy, yeah.
Kani sawa.
Daddy kakununulia gari,
Daddy hawatakagi
Siku hizi unajua mpo wanakuambiaje?
kakupa na kadi.
Kwanza madadi hawanaga shida ya kupostiwa. Kwa hiyo hata yani hata kwamba uko
Niko na kitambi changu hapa. Yaani nini?
Simu inakaga hivi.
Wanafutia kwenye kitambi.
Simu inakaa hapa. Huyu hana tabu.
Unajua video call ya madadi. Ni sura ilikuwa.
Haoni, tuonage. Sasa jikosomea kwa mbali.
Daddy hana tabu.
Kwa hiyo kuhusiana na kupost wala sio kwamba ni hivyo.
Anyway,
Ni mimi tu nimejiwekea hivyo. Mimi napenda sana mtu afuatilie mziki wangu na kazi zangu sana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Si mtandao wangu wa kijamii ni sehemu moja ya kupromote kazi zangu na kujitangaza mimi kama mimi. Si kutangaza maisha yangu personal na maisha yangu ya mahusiano.
Yeah.
Yaani at least wavijue baadhi ya vitu vichache. Kuna level ya baadhi ya vitu vyangu sijaamua kuviweka kwenye mitandao. Yes, kuna vitu vingi sana watu hawavifahamu. Alafu kuna vitu vingi ambavyo wanavifahamu havina uhalisia na ukweli. Kwa hiyo waache kuamini ambavyo wanaviona kwenye mitandao.
Sawa, hii ni ngoma ambayo naweza nikasema labda leo hii itavunja rekodi ya the industry.
Yeah.
Kwa sababu tunaenda kuicheza ni mara ya tatu leo hii. Ilichezwa na DJ Shidi, tumeicheza sisi mwanzoni, lakini pia tunaicheza hivi sasa watu wanne kwenye track moja. Lakini natamani hapo baadaye pia baada ya kuicheza Lulu atuambie tu alifikiria nini kolabo na watu watatu. Yaani kwa nini asingekuwa mmoja tu shughuli ikaisha?
Yeah, sababu hapo ukikaa na Vanny Boy shughuli imeisha.
Imeisha.
Ukimtafuta wewe mwingine, Whozu,
Whozu, shughuli imeisha.
Chino Wanaman.
Chino Wanama, shughuli imeisha.
Imeisha. Hey.
Lakini yeah, ni kuunganisha kitu gani hapo?
Watu wanne. Okay.
Au wametendwa wote hao?
Wote wana hasira na maex hawa. Oya, andazi lenu hilo hapo.
Divana.
You know what I'm you know. Yes, man, yes, yes.
Choi, eti nilikuwa nalia nini? Oh, nilitesekaga na nini? Hey, hivi aliniteka na nini? Oh, alinisumbua na nini? Eti na ndazi, nachagua ndazi. Eti na bia, nachagua bia. Eti na ndazi, nachagua ndazi. Eti na bia, nachagua bia. Toka we, nenda we, nyasha we, Bye we, toka we, nenda we, niache we, bye we, toka we, nenda we, niache we, bye we, toka we, nenda we, niache we, bye we. Nakula upepo, nimesahau mateso, kimtaja ex napata kichefchef, niondolee mapepo. Nakula upepo, nimesahau mateso, kimtaja ex napata kichefchef, niondolee mapepo.
Sikusikii ex, nini unasema hivi? Unaongea ama unabweka? Sitaki tena stresi, usirudi tena. Sasa najiokotea, mgodi umetema. Dadi, dadi, kanipa zawadi, kanunulia gari, kanipa na kadi. Dadi, dadi, kanipa zawadi, kanunulia gari, kanipa na kadi. Exi na ndazi, exi na bia, exi na ndazi, exi na bia. Toka we, nenda we, niache we, bye we. Toka we, nenda we, niache we, bye we. Toka we, nenda we, niache we, bye we.
Wewe,
Toka we, nenda we, niache we, bye we.
wewe, Eti nilikuwa nalia nini? Oh, nilitesekaga na nini? Hivi aliniteka na nini? Oh, alinisumbua na nini? Exi na ndazi, exi na bia, exi na ndazi, exi na bia. Toka we, nenda we, niache we, bye we, toka we, nenda we, niache we, bye we, toka we, nenda we, niache we, bye we, toka we, nenda we, niache we, bye we. Ishu, habari yako, usitume tena watu wako. Ewe, hiyo bloku ya WhatsApp kaujui, hiyo ndo talaka yako. You know what I'm habari yako, usitume tena watu wako. Hiyo bloku ya WhatsApp kaujui, hiyo ndo talaka yako. Ushanivuruga vuruga kichwa, nikikunyima pesa basi ndani vita. Bila kisa hata kurudi tena na sina sita. Ishu.
Exi na ndazi, exi na bia, exi na ndazi, exi na bia. Toka we, nenda we, niache we, bye we. Toka we, nenda we, niache we, bye we. Toka we, nenda we, niache we, bye we. Toka we, nenda we.
Hey, hey, hey. Oya.
Eh.
Habari yako ex, wewe ni andazi au ni nini? Rasco.
Yeah.
Umemsikiza ex?
Nimemsikiliza.
Wewe unachagua nini?
Mimi nachagua andazi kabisa.
Kweli?
Yeah.
Hebu tuone, hebu tuone.
Yeah. Okay. Nilipotoka na pajua mimi. Yeah, nilipotoka na pajua nini? Yeah, Lulu, sikiza. Mimi kwako nishanasaka gundi, sio popo kwako nimeshakuwa bundi, na kwa nyimbo zako nalewa bila tungi, nachokupendea macho yako wewe ni fundi. Nikikukosea baby I'm sorry, si unajua kwenye mechi mimi ndo Sam Magoli.
Hey.
Napendaga vyenye unalituli za boli na unavyoilamba lamba ka unalamba koni. Lulu kwa pombe mwake, nikitaka kulewa mimi ndo pombe yake, na kwa bongo mimi ndo sonko wake, wacha wale migongo nitakula nyongo yake, na mamlaka na madaraka sina mashaka boy, wanachotaka siwezi kifuata na maamuzi yangu boy, siwezi kubaka siwezi kunyaka siwezi kuchaka boy, unanitaka madhakaka motherfucker boy.
Boy. Hey. Hey.
Mikononi nina bonge la sugu, sina bonge la nyau na sina bonge la ngudu, kipenda napenda kweli na ina bonge la gudu, mwambie Lulu sina baila na bonge la du. Say Yeah.
Ex na bia.
Yeah.
Bwana, Rasco alisikia kama uko hapa.
Yeah.
Yeah.
Kani surprise kutokea hapa.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni shabiki wa muziki wako, ni shabiki yako.
Wow.
Yeah, na siku zote anasema eti yeye kwenye ex na ndazi na anachagua ndazi ndio.
Alafu sasa hivi sikajipata mwanetu Rasco.
Kajipata, kajipata.
Kwa aliposikia Lulu Diva yuko maeneo haya akaona hey, Lulu kwani nini?
Pale, pale, pale.
Ni noma sana.
Yeah. Kabisa.
Umeisikiliza vizuri Andazi.
Yeah.
Kuna kolabo, ngoma ni ya Lulu Diva, lakini kuna Whozu, kuna Rayvanny, kuna Chino Kid.
Yeah. Chino Kid, yeah.
Chino.
Kama ingekuwa ni wewe kwenye hiyo ngoma, ni ngoma yako. Katika watu watatu ungeshirikiana na nani? Mmoja tu.
Mmoja. I say, sorry. Sema ningeangalia vibe inamlenga nani. Lakini wote waliofanya humo ndani wametisha sana wote. Shout kwa Diva Divana hapa, lakini Chino Kid, Rayvanny, wote wametisha. Ila ningeangalia kama namtaka mmoja hapo. Hii karata ngumu sana. Yaani wote wametisha humo ndani afu wote wanyama ujue.
Yeah.
Yani kwa kweli ingeniwia ugumu sana kuchagua yani.
Ugumu wake nauona pale ambapo kweli jamaa mnaweza mkajikuta kwenye show moja wote wanne Lulu.
Yeah, tunaweza tukajikuta wote kwenye show moja na tukaperform ngoma hii.
Hii ngoma.
Yes.
Maana naiona ni ile hawa ni watu ambao kila weekend unajua mtu yuko na mtikasi sehemu yake unajua.
Wako busy sana. Yeah.
Kabisa.
Ta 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 huku kule.
Ni noma sana. Lulu, mimi na swali kidogo la kizushi.
Okay.
Unafikiri Tanga wanajivunia nini kwako wewe?
Wanajivunia ni binti wa kike ambaye nimekuwa since nimeanza nimekuwa so proud na kwetu, lakini nimekuwa wanawake wachache sana wametokea Tanga. Kwa hiyo mimi ni moja ya wasichana ambao wametoka Tanga na wako proud na nyumbani kwao, lakini pia kusapoti baadhi ya vipaji vya vijana ambao wako Tanga. Yes, na ninapopata nafasi ya kufanya kitu chochote ambacho chochote kinachohusiana na Wanatanga, basi huwa na participate kutokana na mimi tayari nimeshakuwa ni mtu ambaye nina knowledge kwenye jamii. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kama tunafikisha jambo kwa wananchi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo wamepata kitu ambacho kwa nafasi, kwa upande mwingine wanajivunia, lakini upande mwingine kinawapa support kwenye baadhi ya vitu vingi sana vinavyohusiana na wasanii wa Tanga au watu wa Tanga. Basi vitu vingi sana mimi huwa nahusika. Yes, kwa ni mmoja ya watoto wa kike ambao ukitaka kufanya jambo lako Tanga, picha yangu haitokuacha kujia kichwani mwako. Yes, kwa sababu mimi ni binti wa Tanga, mimi ni wa Tanga kabisa, yani kwetu ni Tanga.
Sana. Tunajua.
Kabisa.
Niliona ulienda kusapoti harakati za Jokate wakati yuko Korogwe.
Yes, yeah.
Kuondolewa kwake na kupewa ukatibu mkuu UWT. Sasa hivi hatakuwa tena Korogwe. Wewe kwa kiasi gani kurudisha hata nyuma kusema da
Mimi kwa kweli kwangu mimi naona bado anaendelea kutumikia taifa vizuri na nafasi aliyopata pia, kwa sababu ni katibu mkuu wa vijana wa UWT wa kina mama, yes.
wa UWT ni kina mama.
Bado yuko katika nafasi ambayo anaweza kutusupport katika namna moja au nyingine, hasa sisi kina mama na kina dada na wanawake kwa ujumla. Kwa hiyo kwa Korogwe, kwa juhudi za Mheshimiwa Rais wetu, naamini atatupatia mwingine ambaye na amewekwa nani sasa?
Bado hajawekwa, bado hajawekwa.
Hajaiko, ehe. Basi atatuwekea, lazima atatuwekea.
Naweza kalala umeamka.
Mimi kama Mheshimiwa Rais, kama anaona Mheshimiwa Jokate ndo kashachukua hicho cheo, kama anaweza kuniteua mimi kama Lulu, naweza nikasema nitaitumikia vizuri nafasi hiyo.
Kashangaa Lulu Diva huyu hapa. Ulikuwaga interested na mambo ya siasa?
Hata mimi nakubali anaweza Lulu.
Anaweza.
Anaweza.
Lulu, umemsikiliza mama Wema Sepetu juzi kati, namna ambavyo ameongea kuna
Yeah.
Na Wema mshikaji wake sana.
sana sana, yani ndio maana hili swali inabidi tu wewe ulijibu vizuri sana.
Yeah.
Wewe kuna lipi ambalo umejifunza?
Nimejifunza.
Yeye kwenye maneno aliyozungumza mama, kwa sababu mama alikuwa anaongea kama anaongea na watoto wote wa Tanzania.
Ya mama yeah. Yeah.
Yaani
Ili funzo la kwa watu wote.
watoto wote.
Wewe umejifunza nini pale?
Kiukweli mimi nimejifunza kwa sababu mama anavyokupa neno lolote lile ni neno ambalo natakiwa kulishikilia sana. Kwa kweli nilichukua ni neno la hekima na ni maneno ya mama huwaga yana kitu ndani yake. Lakini pia mama zetu wana macho ambao wanaona mbali kuliko sisi. Na mara nyingine tunavyoambiwa na wazazi inabidi Tuyaweke, yani tuichukue kwenye kufanyia kazi tufanyie, na tunapoona kwamba labda ili litakuwa na chochote cha kuweza kudiscuss na mzazi, mnakaa na kudiscuss, mnaikana mnakuwa sawa. Yes, kwa hiyo mimi kwa aliyoyaongea ya kuyachukua, mimi niliyachukua na kama ni ya kuyafanyia kazi naendelea kuyafanyia kazi.
Bi mkubwa amemind.
Bi mkubwa alielezea kwa uelewa wangu mdogo kwa situation kwamba bi mkubwa alielezea kwa nafasi yake kama mzazi. Sio kumind.
Yaani ni kama anaonekana amechoka kwa sababu ile jambo alishalisema sana sana na inaonekana kabisa kwamba hakuna dalili ya kitu chochote, yani ameliacha. Umeelewa? Na hapendezwi, hajapenda.
Labda watu
Yaani mimi ni mdogo lakini niliangalia kwa jicho la ukubwa kwamba kama jambo limefikia huko afu kina Lulu Diva wapo na ndo mashosti ndo dada na nini, unajua. Inakuwaje nyinyi mmekaa kimya, it's like kama mnaona kila kitu is okay na ni utaratibu tu wa kawaida, wakati wewe una uwezo wa kumfuata Wema Sepetu, una uwezo wa kumfuata Whozu, maybe kwa namna moja ama nyingine ukamshauri. So right now wewe kama wewe ungependa kuona nini hasa?
Of course mimi ningependa kuona kwa sababu mimi ningependa kuona kwanza kwa wao wenyewe wakiwa pamoja. Yani maneno ya mama ni mama ameelezea tu katika nafasi yake kama mzazi na kwenye kuchukuliwa ambayo wanatakiwa kujifunza wajifunze na wayabebe. Hakuna mzazi ambaye anakosea. Kwa mzazi siku zote yuko sawa na unaambiwa siku zote mtu mzima ukivuliwa nguo unachutama. Kwa hiyo kwa Wema labda na Whozu kama kwa upande wote wameona labda kuna kitu cha kujifanya kujisikia vibaya labda kwa sababu imeongelewa pale, wao ni kuchutama na kuacha mambo mengine yaende, kumtafuta mama aongee nao kwa wakati wao au kama wao. Na kama kuna kitu chochote kile, mimi nadhani kama mko kwenye mahusiano na mapenzi, kila kitu kinatokea kwa wakati sahihi. Kwa na hata kwa mama pia ni uvumilivu wake tu, then itakapokuwa kwa wakati sahihi nadhani Whozu tu mwenyewe ataenda kwa mama na Wema labda atampeleka. Kwa hivi vitu unajua bwana vinapangwa na Mungu, sio vya kuviforce wala vya kunini. Kwa for the right time itatokea. Lakini kama kuna nafasi ya kufanya hivyo, na washauri wafanye ili kuweza kusafisha nia za wazazi wetu, kukiwa na baraka pia inapendeza.
Yes. Back to your music, Lulu Diva.
Yeah.
Umekuwa ukitoa ngoma kwa misimu sana. Ukiangalia Andazi na joint yako ya mara ya mwisho inaenda kwa jina la Ona. Mbona umekuwa una ile pressure ya kutoa ngoma taratibu tofauti na mwanzo?
Kwanza nikurekebishe, nyimbo yangu ya mwisho mimi nilitoa so Ona. Ona nimetoa ni almost 2-3 years back.
Kitambo sana.
Yani ile series, achana na last joint.
Kweli.
Kwamba anakuwa slow, slow sana.
Series, yeah, uko very slow tofauti na before.
Tofauti na before. Ni labda tu ni mwaka huu ndo nimechelewa kutoa joint. Nimetoa mara mwisho ilikuwa ni mwezi wa kwanza kama sikosei, mwezi wa 12. Nimekaa almost miezi 9 bila kutoa project. Kwa hiyo naweza kasema after Andazi inakuja ngoma ambazo zitakuwa ni back to back. Sometimes it's good to give yourself time kuweza kujua nini unahitaji zaidi. Unawezekana uko ndani ya game alafu unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja alafu mwisho wa siku havikuletei marejesho yoyote. Lakini unaweza ukakaa nje ukasoma mchezo ukajua kwamba mimi nikiingia hapa nacheza hivi na hiki na hiki na hiki hii sawa na hiki hivi. Kuna muda sio lazima uonekane tu. Yaani mimi sihitaji nifanye kazi tu jamaa ili watu tu niwaambie jamani nipo, msije mkanisahau ndugu zangu, nipo. Yani nitoe tu kazi iwe hivyo kwamba watu wanajua nipo, lakini kazi haziendi mjini. Ndio maana nimekaa nimejipa time, then nimekuja na project ya Andazi ambayo nimefanya na wasanii ama shughuli, nimefanya na watu ambao si haba.
A-list kabisa.
Alafu pia ni kazi nzuri. Andazi ni ngoma ambayo mtoto anaimba, mtu mzima anaimba, anyone hivyo. Kwa hiyo sometimes ni vizuri kikaa pembeni ujipe muda ili upate kitu kizuri.
Yeah.
Mimi ni bora nikae hata mwaka sitoi ngoma, lakini nikitoa kitu kiwe ni kizuri.
Inakuwa kitu.
Tukikupa show na ngoma zako ulizokuwa nazo, unafikiri kwa muda gani unaweza ukakaa ni jukwani? Utasustain kwa muda gani?
Yani inategemea tu na maokoto. Mimi hata ukiniambia nikae siku gani mimi na
Sasa sinategemea na idadi ya ngoma zako ulizokuwa nazo.
Ngoma ninazo kwa sababu mimi ngoma ninazo kiasi kwamba mimi sio kila ninavyo perform na perform ngoma zangu zote. Si perform ngoma zangu zote.
Okay.
Yani kuna sehemu ambazo naweza nikaperform ngoma zote kama labda nikipewa muda mwingi. Kwa hiyo ina depend na show ya aina gani au na perform katika kuna kuperform hivi, tuna perform kwa playback, sometimes una perform na band, inategemea na aina ya performance ambayo unaenda kufanya na eneo. Kwa hiyo inategemea hiyo sehemu ambayo unaenda kuperform. Kuna watu ambao ukienda kufanya performance Kuna baadhi ya nyimbo hata haziendani na mazingira ya kuimba sehemu hiyo. Kwa unajikuta una list chache, hauwezi kukaa kwa muda mrefu. Lakini kuna sehemu zingine unakuta kwamba wewe imba chochote, sisi tutasikiliza na tuta vibe. Kwa pale unaweza kupata muda mrefu wa kuperform.
Leo ni birthday ya Diamond.
Yeah.
Kuna namna Diamond amegusa maisha yako?
Yeah, kama artist mwanamuziki ameni-inspire kwenye vitu vingi sana kutoka nafasi aliyokuwa, story ya maisha yake na baadhi ya vitu ambavyo anavifanya kwenye game kama kijana mdogo ambaye anawainua pia baadhi ya vijana wenzake kupitia anachokifanya kwenye mziki pamoja na biashara zake pia, ukiongelea radio and other things. Kwa hiyo ni amenigusa kwa kuni inspire pia baadhi ya shows na gigs napata kutoka kwenye platform ya vitu ambavyo yeye anavifanya. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema pia amenigusa, au hata anavyowagusa watu wengine kwangu inanipa faraja na inani impress kwamba mimi siku moja pia nije kuwa kama yeye, kwa sababu tunatamani kuwe na madiamond kama yeye, wawe kama 10. Yani kusio kwamba kuna Diamond Diamond, jamani, kuwe kuna hata wengine pia ambao wanaweza kuwa wanatoa fursa kwa watu wengine na kufanya kama wanavyovifanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeah.
Yeah, nilikuwa namwambia ampo hapa Soggy Doggy, naambia watu inasemekana wasanii wana post Diamond ama wanamzungumzia in a way kama kujikosha, kwa sababu wengi wao wanaonekana kama wana kitu kwa mshikaji, umeelewa?
Kwamba wanakunja.
Wanakunja na vitu gani?
Mimi sijampost yule jamaa.
Kwa nini hujampost?
Nimempost kwenye caption yangu ya kipindi cha leo.
Umemmention tu.
Nimemmention pale happy birthday yeye, Simon Msuva na wengine.
Hujampost. Inaonekana kuna watu wanafanya hivyo kwa sababu tu kuna kitu yani
Isiwe lawama.
Yeah.
Kuna siku moja bana ilikuwa ni birthday yangu by the way. Yani ilikuwa ni kama saa 6 usiku leo birthday ni kesho.
Yeah.
Sasa nimekaa zangu nyumbani na pombe yangu nikiwa nakunywa pale, mara simu naona nikaona AY huyo hapo kwenye simu.
Na siga.
Vipi? Happy birthday bwana, unajua sisi wazee bwana inabidi tutakiane mapema hivi. Na nini, tukapiga zile story kama dakika 40 hivi. Mwishoni, kwani uko wapi? Niko home. Unaweza ukatoka? Yaani nikamwambia, mimi siwezi kutoka sasa hivi nishachoka na nini nini. Akaniambia baadaye nikaja nikasema ile simu ya AY ilikuwa ni kubwa sana kuliko hata watu wengi walionipost kesho yake.
Yeah.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Au mimi sionage hata kama ni big deal.
Yeah.
Umeelewa? So ile kwanza, na sio shobo pia, watu wasi mention ile kwamba eti kumpost Diamond ni shobo. Hamna, inategemea na wewe moyo wako umekutuma nini. Babu, watu kumpost Diamond, huwa mimi naona Arnold Schwarzenegger birthday yake kuna wabongo kabisa.
Wanapost.
Happy birthday Arnold Schwarzenegger wamempost. 50 Cent.
Tunakukubali sana Tanzania.
Yani
Tunakubali pande hizi.
Pande hizi.
Yani ni sawa sawa.
Kiasi kwamba hata akiingia kwenye translation anapata shida, pande hizi
Yeah.
Pande wapi?
Pande hizi ni nini?
Huku ndichi yani tuko na wewe.
Yeah. Lulu, unafikiri kwa nini sasa inatokea mambo hayo? Ni kwamba inaonekana kuna watu wana post ili kuondoa tu lawama, wanazungumza.
Hapana, yani huyu anayefikiria hivyo ni kwa sababu yeye yuko hivyo. Yani huwezi kupata guts za kumjaji mwenzako kwamba hivi atakuwa na shobo. Yani kwa sababu wewe unahisi kwamba hivi, yani umeshaweka mindset yako kwamba mtu akifanya hiki kitu ni shobo. Au wewe ndio unachukulia hivyo. Kumbe mtu amefanya kwa love tu. Umeona? Yani inawezekana yani wewe unaweza kuona yani watu wananisema vibaya, itakuwa watu wananiona mimi mbaya. Wewe ndio unajiona mbaya, lakini hamna mtu anayekufikiria na sura yako. Umeona? Kwa hiyo hiyo mtu kusema kwamba akimposti Diamond itaonekana ni shobo, sijui ukimposti ni shobo, mimi sidhani. Yaani wewe labda ukao unafikiria kiakili yako, kwani wewe ndio umetengeneza anayemposti Diamond ni shobo, ni shobo hizo zinamsumbua, hana lolote. Lakini si kwamba watu ndo wanamposti kwamba ni shobo. Yaani yeye na akili yake ndio inamtuma hivyo. Lakini sidhani hivyo. Kuna watu ambao wana love for real kabisa. Mtu anampost kwa mapenzi na hata kama mtu amefanya ni shobo. Sasa kwani si nikaamua ni shobo zake yeye, wewe au inakudini?
Yaani shobo zangu mimi kwa nini uniumie?
Si mbaya pia mtu kumshobokea mtu. It's okay.
Hebu mshauri kitu Diamond.
Yaani Diamond utamshauri nini?
Lulu ana mchango wake. Ana mchango mkubwa sana.
Sasa nikutanishe naye ni mshauri uso kwa uso.
Lulu ana uwezo hapo hapa akaomba bana na mimi naomba niwe signed WCB.
Sasa hilo ni ombi, hilo ni ombi au ni ushauri?
Umeelewa? Inatokea kwenye ushauri kwamba bana nikikaa mimi pale Kuna kitu fulani hivi kitachange, usexy utakuwa mwingi.
Mimi ambacho kwa ushauri wangu, kwa busara zangu ndogo na ushauri wangu mdogo ni kwamba aendelee kufanya ambacho anakifanya na kutupa nafasi na kutusapoti watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike sio wengi sana kwenye game na tunahitaji support kubwa sana, na I know watoto wa kike tunakuwaga na changamoto nyingi sana, but ni kuziweka pembeni zile changamoto na kuonyesha nia na kutusupport. Yani hicho ndo kikubwa sana ambacho mimi namuomba, na asichoke in how once ukishakuwa ni mkubwa, wanasemaga unakuwa jalala, chochote kile kinaweza kaja kwako na unachotakiwa ni kuchukulia kila kitu positive. Otherwise namtakia maisha marefu na aendelee kupambana na ajipende yeye kwanza kabla ya chochote.
Huyu anasema naomba nisome hii.
Noma sana.
Kaka vipi hapo mjengoni, tuko pamoja kaka. Lulu Diva video lini? By Manuizi kutoka Uhambule, Njombe moja, ni mdau mpya Mjini FM.
Watu wanataka video ya ndazi.
Uhambule. Bwana, hiyo video sasa director ni mimi. Container 200 za maandazi ziko hapo. Lulu Diva yuko kwenye andazi na biringika nalo tu andazi andazi andazi.
Ni noma sana, ni maandazi tupu.
Bwana.
Video ni tuko katika mipango ya kupanga kama tunaweza tuka arrange jinsi ya kufanya au tunaifanya katika mazingira gani, lakini very soon, kwa sasa hivi tunaendelea kuisukuma audio ili iweze kufika mbali zaidi. And by the way, nilikuwa napanga mikakati ya kwenda kufanya media tour Kenya. Kwa hiyo yeah, nadhani after hapo ndo tutatoa video ya.
Hapo hapo ukiangalia ngoma yako ya Andazi haipo kwenye akaunti yako ya YouTube.
Yeah.
Iko kwa Rayvanny. Vipi kuhusiana na Maokoto?
Ni hapo tayari tuna makubaliano kati yangu mimi na Ray ambayo yanahusiana na kuanzia Maokoto na kwa nini imekaa kwenye platform hiyo ya YouTube. Kila mmoja ambaye yuko katika ngoma tuna makubaliano ambayo tumeyaweka na yote yamezingatiwa katika pande zote.
Terms and conditions applied.
Yes.
Umeelewa hiyo?
Yeah.
Sema Rayvanny.
Vigezo na masharti.
Mfanya biashara. Chui mfanya biashara. Bwana. Jamani, mimi naona kama muda wetu umekwisha kabisa.
Yeah.
Umekwisha kabisa. Lakini natamani tu kitu cha mwisho Lulu. Andazi sasa, andazi likifanya ile andazi tukatoa sasa na kitumbua, tukatoa na bagia, umeenda kwenye mziki, yani imekuwa nginja nginja. Bado tutaendelea kuwa tena kwenye majua kali na uigizaji huko.
Mimi nataka tu niseme kwamba hivi, zote ni kazi zangu. Uigizaji ni kazi yangu, hosting ni kazi yangu. Yani mimi ni mziki ndo main, yani ndo one of the thing ambacho nakipenda na naenjoy kukifanya. Kwa hiyo kwenye majua kali bado still nipo na naendelea kuwepo, na kwenye kazi yangu ya hosting ya Mr. Right bado naendelea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu anavyokupa nafasi ya kufanya vitu vingine. Kuna watu wanakosa hata hivyo vitu vya kufanya. Kwa hiyo kwangu ni platform na ninajaribu kuzitumia vizuri kadri niwezavyo. Yeah.
Noma sana, unatumia muda mwingi sana kwenye engo ipi sasa hivi? Mziki, uigizaji?
Kama sasa hivi nimetoa project, mziki ninakuwa niko sana.
Umebase sana huku.
Sababu nafanya promotion ya wimbo. Kwa hiyo nikikaa hivi sawa nakuwa sasa naangalia mziki na naenda studio, naenda kushuti. Kwa yeah, vyote ni vitu ambavyo
Kwa haraka haraka Lulu Diva, kuna mtoto wa kike anakusikiliza sasa hivi. Kitu gani unamwambia?
I say katika kikubwa katika ambacho naweza nikamwambia,
Hapo sasa umegusa watoto wa kike.
kwanza ni nidhamu ya kazi. Yaani hii kazi tunaofanya, yani katika inabeba sana nidhamu. Yaani nidhamu ya hata ya wewe mwenyewe, yani uwe na nidhamu ya kwako wewe mwenyewe. Kujipa thamani na value na kuheshimu watu, lakini pia kufocus na unachokitaka. Kuna watu ambao wanatamani kuwa fulani, yani lakini focus yake kuna muda mimi bora niwe tu maarufu. Muda mwingine mimi bora niimbe. Mimi bora, hajui hata anachokitaka ni nini. Lakini ukiwa na focus, ukiwa na nidhamu na kazi, lakini pia ukikipenda unachokifanya, basi utakithamini sana. Kwa hiyo binti ambaye ananisikiliza mimi, hauwezi kufika mbali kama nidhamu yako haiko sawa. Nidhamu ya kwako wewe mwenyewe na kujiheshimu na kujipenda wewe kama wewe. Manake ukiwa na nidhamu na wewe mwenyewe, hata kutumika ovyo hutotumika. Kwa sababu una nidhamu na unajipenda. Lakini kama huna nidhamu, hauwezi utakuwa unatumika wewe Mwisho wa siku utasema kwamba wananitumia. Hakuna mtu anakutumia kama wewe mwenyewe hujajikubalisha. Hakuna mtu atakuforce. Yaani wewe ni utakuwa rahisi kwa sababu huamini katika ndani yako. Unaamini kwamba nikifanya hiki ndio itakuwa rahisi kwangu. Kwa ukiwa na nidhamu ya kwako mwenyewe, ukijipenda na ukiheshimu unachokifanya na kufocus, wallahi Mungu atakunyoshea. Na ukimwamini Mungu na kumshirikisha kila kitu.
Inshallah. Amen.
Usiku wa mwema. Yule pale ni Amo, yule pale ni Kamishna Da Boy, yule pale ni Lulu Diva, yule pale ni Rasco Sembo. Tuondoke au sio bana?
Yeah.
Tunaondoka na ngoma ya Rasco.
Sembo.
Bwana, ngoma inaitwa Bongo Hip Hop.
Bwana kawachana sana
sana wana.
Sembo, Sembo, Sembo. Yeah. Sio ni sababu ya kunyamaza, ingali nimepewa mdomo, hata watoto akininyea siwezi kuukata mkono. Mi ndo rapa ambaye siendeshwi na ngono, mnapozungumzia hip hop isome uelewe somo. Sasikia niko hapa kuyaweka mambo sawa, alichokifanya Khaligraph mimi niliona sawa, sio kwa ubaya, japo wengi mlitabiri ubaya. Na waza kama FDQ wangeimba kwaya, Jemwane Fwain wangerithi kiti cha Jakaya. Mnapotabiri ushindi tabiri na wanaofeli, maana hip